Kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwadime amemfuta kazi waziri wake wa afya Gifton Mkaya kulingana na barua iliyoandikwa na gavana Mwadime. Waziri huyo amesimamishwa kazi kulingana na kipengee cha 31A cha sheria ya kaunti. Sasa majukumu ya wizara hiyo imetwikwa naibu wake Christine Kilalo. Haya yanajiri siku 6 tu baada ya maandamano ya wanahabari wa kaunti hiyo dhidi ya utendakazi wa waziri huyo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Julius Mariki.
Hatua ya kufurushwa kazini kwa Waziri Gifton Mkaya inajiri siku 6 tangu wanahabari kwenye kaunti hii ya Taita Taveta kufanya maandamano wakilalamikia waziri huyo na kutoa makataa ya siku 7 kwa waziri huyo kujiuzulu kwa hiari au gavana kumfuta kazi.
Having no other choice, today we are convinced Mr. Mkaya is unfit to hold any public office, and as the Taita Taveta Media Association and Press Club, therefore today demand the following: that Mr. Mkaya voluntarily resigns now. That Governor Andrew Mwadime fires Mr. Mkaya and replaces him with a more competent person who believes in the county vision for a functional health sector.
Idara ya afya kwenye kaunti hii imeshutumiwa kwa kudorora kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo limesababisha wengi kukosa huduma inayostahili, mojawapo ikiwa huduma ya kupigwa picha yani x-ray, ambapo hadi sasa zaidi ya miezi 7 huduma hiyo haipo katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi baada ya mashini hiyo kudaiwa kuharibika.
Nani aliuliza? Ni Mariki ameuliza swala la x-ray. Ni kweli ile x-ray tuko nazo ni mzee na zimekuwa ziki break down time and again, so tuko na mpango wa
Kwa budgetary.
Majukumu ya wizara hiyo sasa yametwikwa naibu gavana Bi Christine Kilalo. Julius Mariki, TV47, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, asante sana Julius Mariki ukiwa katika kaunti ya Taita Taveta.